Kamwambia nini? Naona kana.
Katika nchi yoyote duniani lazima kuna siku inaitwa National Day, siku ya uhuru wa nchi hiyo. Kila nchi ina siku yake ya uhuru, na hiyo siku ya uhuru ni siku ya kujinasibu kwa watu wa taifa lile kutokana na uhuru wao. Na uhuru, ndugu zanguni, ndo recognition, ndo utambulisho wa taifa lile, na ni kitu ambacho wewe unapaswa kujinasibu popote duniani ulipo. Hata ofisi za mabalozi za nchi zote duniani, siku za taifa, siku za uhuru wa nchi yao, wanapamba majengo yao ya ubalozi na lazima watafanya sherehe maalum katika ofisi za kibalozi kutambulisha watu wa taifa lile pamoja na nchi nyingine zote zenye ubalozi katika taifa lile kwamba hii ni siku ya uhuru wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa utakuwa kichaa, huna akili sawa kama utakuwa unasherekea uhuru wa taifa jingine, haukuhusu. Ndugu zanguni, huwezi ukaijua dunia sawa sawa kama hufuatilii taarifa za kilimwengu au kutembea. Moja kati ya hayo, aidha utembee katika mataifa mbalimbali au ufuatilie global issues, ndio utajua kwamba mtu kwao. Hakuna nchi yoyote wewe unahitajika Mtanzania zaidi ya kwenu Tanzania. Popote ukenda wewe ni kinyaa tu. Sisi ni Waislamu na nchi ambayo tumeifanya ndo kaka yetu ndo baba yetu Waislamu ni Saudi Arabia, Maka ndo nchi inaongoza kwa udhalilishaji na ubaguzi wa rangi duniani. Maka utagongwa na gari alafu utaambiwa kama hukutaka kugongwa ungebaki kwenu. Ndipo alipoitwa mtume wetu Muhammad nani Bilal ibn Rabah pale mbele ya mtume Al-Ghurab al-Aswad. Alikuwa akiwafahamu vyema Waarabu, Mwenyezi Mungu ndo alowaumba Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana akasema Al-Arabu ashaddu kufru, nyinyi mnajua zaidi, na ndio maana ikashushwa Suratul Munafikuna. Mungu anasema mimi ndo ninawajua zaidi kwamba nyinyi ni waumini, lakini wao wana vitu vimejificha. Ukienda zile nchi za hiyo Maka yenyewe, kama umehifadhi juzuu 30, nenda kahiji uondoke. Ukesha kuhiji hawana haja na wewe, hata kama una juzuu 30 kifuani, si Muislamu mwenzao. Hifadhi Biblia yote, nenda Vatican, nenda katembelee Vatican, kahiji Vatican, ukimaliza rudi kwenu. Kwenu huulizwi visa, huulizwi passport, wala huulizwi hati ya kwamba utembea Unguja, Pemba, Morogoro, Mtwara, Lindi. Cha msingi usivunje sheria za nchi. Sasa Zanzibar ina historia yake. Zanzibar kabla kuja ukoloni walikuwepo watu hapa Wazanzibari. Wazee wangu mnakumbuka zaidi. 1600 na kama sikosei 56 ndipo ulipoanza usultani hapa. Lakini kabla ya hapo kulikuwa na tawala zetu, Mwinyi Mkuu na wengine na wengine, wazee mnafahamu. Akaja sultani kutoka Oman hapa kujirithisha kwamba hichi kisiwa kama kwamba ni chake, na akataka kukifanya kuwa chao milele, mpaka alipokufa Said Khalifa. Ndugu wawili wale wakalumbana, mmoja akaendelea na utawala Oman, mmoja akawa anaitawala Zanzibar. Wakaendelea mpaka tarehe 10 Disemba 1963, bado tukawa tuna usultani, lakini Wazanzibari wapo wenye nchi yao, na nchi inaongozwa na British chini ya Umoja wa Mataifa kutoka mwaka 1884 alipoondoka Mjerumani. Hatukuwa sawa 63, na mzee Karume alimwambia aliyekuwepo wakati huo, tuungane ili tujitawale. Akasema hata ukiniahidi utume mimi siko tayari kuungana na nyinyi.
Tuendelee sisi kutawaliwa na sultani wa Oman ndani ya nchi yetu. Ndio maana Mzee Karume anasema hii ni nchi ya Waafrika. Hii ni nchi ya Waafrika bwana, na mapinduzi na uhuru wa kweli wa Zanzibar umekuja tarehe 12 Januari 1964. Mimi nazungumza katibu tawala, sijalipia elimu kutoka hospitali skuli ya kwetu Bwefumu mpaka elimu ya juu, mpaka leo sijui kulipia elimu. Kabla ya hapo ilikuwa hakuna. Na nasema hivi, nimehadisiwa na babangu mzazi ambaye alipigana mapinduzi kwa mikono yake miwili. Sasa mtu hataki kupamba mapinduzi, maana yake yeye anaunga mkono Jemshid. Ende Oman, Jemshid yuko kwao Oman, hapa si kwao. Na ndo maana alipoondoshwa akaondoka akaenda kwao, amekaa political asylum Uingereza mwaka jana, wamempa pardon, yupo Oman pale. Sasa kama una mchango, unaona serikali hii ya mapinduzi haiko sawa, ziko taratibu za kutuma michango yako. Kama sasa hivi serikali ya Hussein Mwinyi ameweka mtandao maalum, sema na rais, toa mchango wako pale, sio kupinzana na serikali. Mtume mwakilishi wako, mtume mbunge wako, ende akaseme ambacho unaona hakipo sawa. Njoo kwa mkuu wa wilaya, njoo kwa mkuu wa mkoa, unachokiona hakiko sawa, sio kupingana na serikali yako. Ukipingana na serikali hii, manake unaungana na masultani ambao hapa si kwao, na si hatuko tayari kutawaliwa na mtu ambaye hapa si kwao mpaka tutakufa.
Katibu tawala oye!
Iwe kwa sheria au kwa nguvu, hilo haliwezekani. Na thank God, tushukuru kwamba Zanzibar is a part of the United Republic of Tanzania in a full recognition under the United Nations. Hakuna mtu ambaye anaweza kuintervene.
Asante sana katibu tawala.
Sasa yoyote ambaye haungi mkono shughuli za kiserikali, maana yake huyo ni msaliti wa nchi, sio wa Chama cha Mapinduzi, wa nchi. Kwa sababu tumejitawala ili tujiendeshe wenyewe vile tunavyotaka, tukajiundia sheria zetu, katiba yetu na mambo yetu mengine. Sasa twendeni taratibu kwa wananchi, tuambieni kwamba watuunge mkono katika haya. Haya si ya CCM, haya ni mambo ya nchi, na nchi yoyote duniani ina utaifa wake na ina msingi wake. Israel, taifa la Israel limeanzishwa tarehe 14 mwezi wa 5 1948. Muisraeli popote alipo, siku hiyo ni siku adhimu kwao,
Jamani, mpongezeni katibu tawala mkoa kwa makofi.
ni siku adhimu kwao. Usicheze na uhuru wa Marekani. Marekani imepigana vita siku moja tu wenyewe kwa wenyewe, walipotaka kutengana yale majimbo 50. Amerika ya Kusini na Kaskazini wakapigana vita, wakaunda katiba yao. Taifa la Marekani limeanzishwa mwaka 1817, 1717, 1717, 18, kitu kama hicho. Sasa huwezi kucheza na uhuru wa nchi yoyote duniani, yoyote duniani. Na uhuru, chama chochote kikishinda, tuchukulie mfano wa Marekani, leo Republic, kesho Democratic, kesho Labour Uingereza, leo Labour, kesho Conservative, lakini kuna mambo ya msingi ya kitaifa yanabaki pale pale, na ile ndo system ya nchi. System haichezewi. Usiwe na mawazo kwamba mkishinda kwamba hawa makamanda waliokuwepo sasa wote nitawaondoa. Atakuongoza nani na taifa litalindwa na nani? Na hicho litakuwa ndo chanzo cha mgogoro. Mawazo hayo alikuwa nayo rais wa Kongo yule aliondoka, yule babake, akataka kuwaondosha wote waliokuwepo, wale wale walinzi wake, akamtwanga risasi. Alisaidiwa pale na walinzi wa Tanzania, wale akataka kuwaua Tanzania, wakaambiwa kimbieni haraka. Sasa furaha ya wazungu ni kuona sisi tunachinjana ili wauze silaha zao. Wanataka kuona tunachinjana. Hivi visiwa ni mali duniani, hivi visiwa vya Zanzibar ni mali. Kuna visiwa huko Diego Garcia, Mayotte, wamegawana Ufaransa na Marekani, na visiwa vingi vya Afrika wamevivuruga kwa kujaribu silaha zao nzito za maangamizi za nyuklia ndani ya Afrika, hawapigi kwao.
Sasa nchi inalindwa na wananchi, lazima tuilinde nchi yetu, lazima tuendeleze nchi yetu. Hakuna msaada usio malengo.